Sasa ningependa nikupeleke katika kaunti ya Kisumu ambako wahudumu wa boda boda kwa sasa wanaendelea na maandamano kupinga sheria mpya za kuwatoza ushuru katika kaunti hiyo, ambapo kwa sasa wanapinga sheria hizo na kusema kwamba hawataki kutozwa ushuru na serikali ya kaunti. Mtazamaji,
Tunalipa, hatuwezi kulipa ushuru sababu hata kwa ikifika jioni hakuna pesa tuko nayo kwa mfukoni. Tunashinda na njaa, tunalala na njaa hata na familia yetu. Hakuna pesa ambayo tunapata.
Mvua pia ndio hiyo.
Na tunakaa kwa jua. Sasa tufanye namna gani?
Tujakuja kusayo mtu, tumekuja kusema hatutatoa.
Fikirie.
Sasa ile takataka sasa ile ni Mount Nyong'o tena. Ile takataka. Just imagine. Sasa hii sio Mount Nyong'o.
Nataka atoe hiyo bill.
Okwa gol gi thuon, hatutatoa nimekata.
Hata ikifika jioni hakuna
Kendo sasa
Uhuru kago malo temo kago dala
Bwana Kuru Nyong'o na dagi atana dagi. Anadagi kata kudio mak, anatamore kogol.
hayo ni maandamano ya wahudumu wa boda boda katika kaunti ya Kisumu wakisema kwamba serikali ya kaunti inawatoza ushuru lakini haijawashughulikia ama haijaweka miundo misingi ya kuweza kuhakikisha kuwa utendakazi wao ama hali ya utendakazi wao katika kaunti ya Kisumu iko katika hali safi. Mtazamaji, wakisema kwamba hawajakuwa kivuli ama sehemu za kujikinga na jua kali katika kaunti ya Kisumu. Mtazamaji, kwa hivyo basi ni masuala ambayo kwa sasa wanaendelea kulalamikia huku wakiandamana katika kaunti hiyo ya Kisumu, taarifa ambayo bila shaka wanahabari wetu kutoka kaunti ya Kisumu wanazidi kuifuatilia. Mtazamaji, kama unavyoona ni kuwa wameziba barabara kwa sasa hazipitiki, wakisema kwamba wanataka serikali ya kaunti iweze kutoa ushuru. Hebu tuwasikize.
Shida yetu tutaki matusi ya MCA. Walisema ati mtu wa bodaboda sio mtu wa kuongea nao, na ile siku ambayo walikuwa wanataka kura walitupatia reflector jacket mpaka tukavaa tukatangaza hao wakapata kiongozi. Sasa vile walianza kiongozi, wameanza na sisi kama wana bodaboda. Tunataka kwanza takataka itolewe kwanza, bodaboda ndio ikue kitu ya 11. Na tunasema kama ni kulipa ushuru ni lazima. Ingefaa gavana aite mkutano ya wanabodaboda wote, agawe na wanabodaboda wote, wakikubali chenye wanataka, alafu tuendelee. Sisi tunataka tujenge Kisumu County wetu.
Machielo.
Tunataka sheria ya kwanza itengenezwe.
Liguru bwana.
Tunataka sheria itengenezwe ya kutengeneza structure ya bodaboda. Tunataka bodaboda ikuwe recognized kwanza, waweke bodaboda ikuwe kama independent, tukuwe na department, waweke sisi pesa ambayo tunaweza pata pikipiki yetu kuokoa.
Uzuri kwa machozi mwang'eyo.
Mtazamaji, kama unavyosikia ni kwamba wanataka sekta ya bodaboda iwe huru ama independent kwa kimombo, na kwa sasa wanataka mkutano na gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Peter.